Kipa Metacha Mnata amesema tangu aanze kukaa golini hajawahi kukutana na changamoto kama alizowahi kupata kutoka kwa aliyekuwa kiungo wa Simba Clatous Chota Chama. Metacha alisema Chama alikuwa atabiriki akiwa na mpira, kama anaweza akatoa pasi ama kuwachenga mabeki na wakati mwingine kupiga moja kwa moja. Alimweleza Chama ni miongoni mwa wachezaji wa kigeni waliowahi kuleta chachu ya ushindani Ligi Kuu Tanzania Bara kutokana na kutumia akili zaidi, kuwajibika na kuipa timu yake matokeo mazuri. Alisema kuna wakati mwingine alikuwa anakeleka kwa tabia yake ya kuwahadaa mabeki kwenda mbele bila mpira huku akisalia nao nyuma kisha kutoa asisti ya bao. Na nukuu, kwa wachezaji wa mbele waliowahi kunipa changamoto uwanjani ni Chama. Jamaa ni hatari. Unapofikiria anapiga shuti unashangaa katoa pasi kwa mwingine kufunga, alisema Metacha Mnata. Kuna jambo la kujifunza kwa wachezaji wa nafasi yake, namna alivyotumia akili kubwa kuinufaisha Simba. Ndio maana hakuwa na matukio mengi ya kuadhibiwa uwanjani. Alitolea mfano alivyokubali ubora wa kipa Yanga Diarra, kwani ameona ni somo zuri kwa makipa wazao nafasi anayocheza, na kusisitiza kujifunza sio dhambi bali ni kuongeza maarifa ya kazi. Kusema ukweli, kuna wachezaji wa kigeni ambao wanaleta chachu ya ushindani mbele ya wazao. Sio dhambi kujifunza kutokea kwao. Ukiachana na kumzungumzia Chama, alimtaja Kevin Yondan kama mabeki mahiri anayejua kuiongoza timu na kukemea pindi baadhi ya wachezaji wanapofanya uzembe. Mabeki niliowahi kufanya nao kazi walikuwa kwenye kiwango cha juu ni Yondan. Alijua kupanga timu na kuwasiliana kipa ili kuto kugombana kwenye majukumu. Jamaa anajua, na wanaocheza nafasi yake wakajifunze kitu. Kama si umakini unaweza ukadanganyika na mwili wa Chama. Na hayo ndiyo maneno ambayo alisema Metacha Mnata juu ya wachezaji ambao wenye viwango vikubwa ambao yeye alishawahi kucheza naye. Pia amemtaja Kevin Yondan na Chama. Lakini mimi naitwa Sigifidi Kiawike na unaweza kujifunza kwa hichi ambacho nazungumza. Na wewe ukatembelea page yetu. Kikubwa endelea kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali.